Around 1.25 million people in Kenya are experiencing stress or crisis levels of acute food insecurity. Some of the highly affected counties are Garissa, Kilifi, Kwale, Lamu, and Tana River. Bilal Muslim Mission of Kenya, with various well-wishers and donors, provided critical aid such as food, which were distributed across various BMMK centers. One of the center is Ahlul Bayt Center Moyeni in Kwale County.
Hii ni sehemu kame, lakini kwa sababu binadamu wanaishi huku pia imebidi ndio kwao. Pia tuna hali ya kilimo, pia chakula tunafanya, lakini huwa tunakipata kwa hali ngumu. Ni mvua inyeshe kwa wingi ndio labda tunaweza pata chakula kizuri. Lakini katika hii hali ya kiangazi iko na muda wa kama miaka 3 iliyopita mvua hazinyeshi vizuri.
Na hivi tumekuja hapa na kuna wengine wana karibu siku 3 na hawajala. Hata huyo mtu pia huko kutembea kufika hapa pia ni ajabu ya Rahmani. Hiki chakula mimi huwa napika mfuko mmoja kasoro. Kwa hivyo vile nilivyopata nina siku 3. Mimi niko na family ya watu 7, mimi mwenyewe ni wa 8 na ni mjane, nimefiliwa na mume wangu na sasa watoto ni waende shule na ni mimi mwenyewe bega kwa bega.
Sehemu ya Kinango ni sehemu ambayo sasa hivi ni sehemu imekuwa kame. Sehemu hii haina maji ya kutosha. Wenyeji ama waumini wa msikiti huu wengi sana huwa wanatembea masafa marefu ama wanatembea kuhangaika kutafuta chakula bila hata kupata hicho chakula pengine, ama kipata pia hakitoshi kwa familia zao. Mpaka watoto wengine wanashindwa kuja madrasa na kwa sababu ya njaa. Na tunashukuru sana kwamba Bilali pia wametukumbuka na mambo ya uji. Sasa hivi wanafunzi sasa wameanza kutoka kule majumbani kwa sababu wanapata hapa ikifika saa 3 saa 4 wanapata ile kidogo tabaruku ya uji.
Kwa hivyo tuko na wakati mgumu sana ndani ya miaka 3. Hata katika hii hali ambayo labda shirika imeleta leo hapa tunashukuru, lakini ni hali ambayo labda itahimili ndani ya kama siku 3 4 na baadaye itarudi ile hali ya kawaida ya watu kwenda mbio. Lakini mimi kama kiongozi katika sehemu hii nasema suluhu ya hali kama hii itapatikana wakati labda serikali italeta kilimo cha unyunyizaji mashamba katika kila wodi sehemu hii, kuwe na msara mkubwa ambao unaweza kufanya irrigation. Nafikiri ndani ya miaka 5 tunaweza kuanza kufukuzana na hii njaa, na labda pia pengine elimu zaidi za biashara na kilimo ziweze kuingia.
Mungu ni mkubwa. Subhanallahu taala. Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kwa sababu hali hii mimi nakwambia hii hali ni ngumu, lakini saa hii leo nimeenda kumuona mwenzangu hawezi hata kusimama, na saa hii nimemuona hapa. Na huyo mtu nikamuona hapa kwa mbali, na nakwambia mwangalie yule mzee pale, wewe mwenyewe ungeshangaa. Nimeenda nikamkuta yuatetemeka hivi na hawezi kusimama. Na ni hatua hapo kwake mpaka hapa, na saa hii amefika, sijui amefika vipi.